Rais John Pombe Magufuli amewashukuru waumini wa Kanisa Katoliki parokia ya Bikira Maria Imakulata Ikulu Chamwino mkoani hapa kwa kuanzisha harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino ambao umekamilika na kuanza kutumika.
Napenda niwashukuru wanajumuiya wenzangu katika parokia hii, lakini niwashukuru pia Watanzania wote ambao walituombea na wakaliweka taifa hili mikononi mwa Mungu, na hii ni kwa madhehebu yote. Na katika kipindi chote cha kampeni tuliweza kuanza salama na kumaliza salama, na mkatupatia kura nyingi sana. Asanteni sana Watanzania. Narudia kusema ushindi huu si wa chama changu tu, bali ni ushindi wa vyama vyote na ni ushindi wa Watanzania wote. Kwangu mimi niliyochaguliwa na wengine waliochaguliwa, tutaendelea kubaki na deni kubwa, deni kubwa sana la kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu siku zote ili haya tuliyoyaahidi kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania tukayatimize kwa upendo mkubwa.
Rais amewaomba viongozi wa dini na Watanzania wote kuendelea kuliombea taifa na kuiombea serikali anayoiongoza ili itekeleze ahadi zilizo katika ilani ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 zilizolenga kujenga uchumi imara na ustawi wa jamii. Aidha, Rais ameongozana na mke wake Mama Janeth Magufuli na kutoa shukrani hizo katika misa takatifu ya Jumapili ya 32 ya mwaka A.
Kama mafundisho ya leo tuliyopewa, taa zetu siku zote zikawe na mafuta ili tuweze kushiriki ufalme wa kweli na Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kutujalia, Mungu aendelee kututunza, na siku zote tuendelee kumtanguliza yeye, kwani pasipo yeye sisi hatuwezi kufika popote. Ninawashukuru tena, asanteni sana. Nawashukuru, asanteni Watanzania, asante Watanzania, asante Watanzania. Nina deni kubwa kwenu, na Mungu anisaidie nikatimize haja za Watanzania katika kuwatumikia nikiwa mtumishi wenu. Nawashukuru sana.
Kutoka Ikulu Chamwino, hii ni Mwananchi Digital.